Okay guys, karibuni to my YouTube channel and fucking fly. And I guess the big deal today is that, as you can see, my wife is here, mke wangu yupo, na nilikuwa namficha kwa muda mrefu, sijui mwaka, ila sijui juzi hatimaye nilimpost, ila ilikuwa picture tu. Sasa bado nyie hawamfahamu vizuri, hawamjui. Kwa hiyo leo mtamjua, mtamsikiliza sauti yake, maneno yake. Aya, mke wangu, can you introduce yourself? I know you are a little bit shy, anaona aibu kidogo, but you can do it, baby.
Okay. Kamera sio mchezo bwana. Haya jamani, naitwa Upendo. Mimi ni, I don't know what to say.
I can't just speak for you the whole time. You are going to have to say some things yourself.
Okay, how
Why don't I interview you?
Okay.
So, Upendo, how old are you?
I'm 24 years old.
Una miaka 24.
Yes.
Wewe ni mtu wa wapi?
Oh, mimi ni mtu wa Iringa, mimi ni Mhehe pure. My dad is Hehe. My mom also is Hehe.
Unasoma, unafanya kazi?
Sisomi kwa kweli, nimemaliza chuo mwaka jana, mwezi wa 8 nimemaliza chuo.
Wapi ulisoma wapi?
Nimesoma Ardhi University. And nipo tu sasa hivi, nipo nyumbani nalea mtoto wangu. Hiyo ndo kazi yangu.
Sasa umemention hapa mtoto wako, mtoto wetu. And luckily he's sleeping right now, amelala, kwa hiyo tunaweza kufanya hii video. Waambie watu kuhusu mtoto wetu.
Well, he's just so cute and handsome. Although his dad says that he's not handsome.
Yeah.
That's so weird.
Kiukweli mimi naona watoto ambao ni wadogo sana, yani wamezaliwa, wana wiki, wana wiki mbili, wana siku. They are not handsome, they are not beautiful. Bado of course atakuwa handsome, ila kwa sasa bado. Anaitwa nani mtoto wetu?
Mtoto wetu anaitwa Zylo.
Zylo.
Jina halina maana, maana nimeona watu wengi wanasema linamaanisha nini, linamaanisha nini? Halina maana yoyote, sisi tulikaa tu tukawaza, tuka come up with that name.
Ni Zylo wetu.
Ni zawadi.
Mimi nafikiri itapendeza sana tukiwaambia watu story yetu, yani siku ile tulikutana. Naomba please waambie watu.
Kulikuwa kuna event ya kimazingira. Mimi nimesoma environment science. Kwa hiyo rafiki yangu alini invite kwenda kushiriki. Yes. Haya, sikusema no. Kwa hiyo tulifika pale, tumeingia sasa, tumeingia hiyo sehemu. Kuna watu wengi, yani watu ni wengi. Jesse alikuwa amekaa na mkaka mmoja hivi Muhindi. Tulifika pale tukawaona. Kasema huyu mkaka nimewahi kumuona wapi huyu? Kuna mahali nishai kumuona huyu kijana. Lakini kawa sikumbuki. Unajua sasa ukisha scroll kwa TikTok unaona tu hivyo. Kwa hiyo nikawa sikumbuki vizuri. Sasa huyo rafiki yangu anakumbuka vizuri. Jesse alifanya video kuhusu shape sijui ya Hamisa Mobetto sijui. Ehe. Ulifanya hiyo video. Kwa hiyo rafiki yangu akawa anakumbuka vizuri. Akasema, ah, yule mkaka wa shape yule. Ndio.
Mzee wa shape ndio mimi.
Ehe. Nikasema mimi hiyo video nilikuwa sijaiona, ila nimeona kuna video zingine sijui alikuwa anaonyesha sijui prices ya nguo sijui. Tulikuwa tunakufuatilia.
Najua.
Mimi na rafiki yangu, basi. Sijaongea naye ila tulikuwa na admire kwamba hey, yule mkaka ni handsome, unajua? Ehe. Kwa hiyo nikasema, yule mkaka ni handsome. Mimi na rafiki yangu sasa ni hatuwezi kutoa macho kwa yule mkaka ni handsome, yule mkaka ni handsome. Mimi ndio yule mdada ambao sasa nafikiria poa kaka mzuri hivyo ananitakaje mimi mdada. Kwa hiyo una admire tu kwa mbali alafu basi unaishia hapo. Ukienda kulala umeshasahau, kesho ukiamka basi utakuwa tu umebaki na story.
Baada ya hapo kulikuwa kuna event nyingine jioni sasa. Kwa hiyo tukafanikiwa kwenda kwenye hiyo event nyingine.
Residence ya mbalozi wa Ulaya.
Yeah. Kwa hiyo tukafika kule wachache, yani ukiachana na wale wote walikuwa wameshiriki kwenye event ya kwanza, sio wote ambao walifanikiwa kwenda kule. Tumefika kule, Jason ndo superstar bwana pale, mkaka mzuri, handsome, si unajua?
Mara ngapi unaniita handsome leo?
Kila
Hey, hey.
mbona unachekelea?
Hey, nimefurahi.
Kila mtu akwambia, kila mtu, yaani huwezi ukakuta Jesse amekaa peke yake eti dakika moja.
Hata nilishindwa kwenda chooni jamani, yani nikipita step mbili mtu naomba picture, naomba picture. Yani silalamiki, ila ndo hivyo.
Huyo mkaka basi kila muda hajakaa peke yake, yani hapumui. Wadada nakwambia, hey, Jesse, Jesse. Jesse aliongea kwenye event ya kwanza, alikuwa amepanda stage na mdada mmoja hivi, sijui mwembamba mwembamba hivi.
Huyo mrefu.
Mimi nilijua yule ndo girlfriend mtu sasa. Kasema kumbe yule mdada, kumbe yule mkaka ana girlfriend. Baada ya muda sasa ndo tunaona sasa, hey, mbona mkaka hata tupate chance ya kuongea naye jamani, hata kupiga naye picha ukumbusho. Tumemuona TikTok, tumemuona basi na leo hapa. Si unajua ukimwona Diamond Platnumz lazima utake picha naye. Basi rafiki yangu sasa, huyo rafiki yangu yani alikuwa amemwadmire sana Jesse. Unajua mimi nilikuwa naona kama nikimfuata kumwambia Jesse, sijui nilikuwa naona kama yeye siwezi kupoteza muda wangu, siwezi kupoteza muda wangu kufanya hivyo. Rafiki yangu, twende tukaongee naye, twende tukaongee naye, twende tukaongee naye. Nimwambie bwana, hey, wewe unataka kuenda kuongea naye nini? Basi ananiambia nisindikize tu basi, wewe hauongei, nisindikize. Aya, nikamwambia twende. Yaani alinikera mpaka nikamwambia twende. Huyu mkaka alikuwa amegeuka hivi anaongea na wadada, sisi tumetokea kwa nyuma. Mimi nikafika pale. Sasa
Umenifanya hivi?
Rafiki yangu anaona aibu. Akaniambia ongea naye basi. Na nikamfanya hivi. Nikamwambia hey, mambo.
Kwa Kiingereza uliongea?
Hey, hi. So, can we talk to you now?
Nikasema ndio, ndio, nataka kuongea na nyie ila
Akasema stories zinasimulia mimi sasa.
endelee baby.
Hajasema ndio ndio, amesema nataka kupiga, watu wanataka kupiga picha na mimi sijui ni nini. He? Akasema mkaka anadharau huyu. Kimoyomoyo. Akatuambia hivi, nitawatafuta. If can you imagine mtu anakuambia eti nitawatafuta, afu mtu kila dakika moja, sio dakika moja, kila sekunde moja watu wameshamjalia, watu wameshamjalia, twende kule tukapige picha, twende huku tukapige picha.
Ila niliongea ukweli.
Basi hata sijamwamini kusema anaongea tu yule kaka hapo. Basi nikamwambia rafiki yangu hataki kupiga kuongea na wewe, tuondoke. Tumenyongea mkaka handsome ame turn down. Basi he, tukasahau kuhusiana na mkaka handsome. Tukasema to forget about that. He, tumekaa yani event inakaribia kuisha, ipo mwishoni mwishoni, na mara nimeshikwa bega na mimi nimeshikwa bega, nikashangaa kwanza, moyo wangu karuka, moyo wangu karuka, nakwambia yule mkaka amenishika, amekuja kunitafuta. Hey, akasema hi hi. Hey, tukafurahi basi pale, tukaanza kupiga story, tukaongea tukaongea, inakaribia kuisha. Nikasema hivi mimi sasa mwenyewe nikamwambia hivi, so Jesse, we should exchange contacts. Sio hivyo?
Tubadilishane namba.
Ehe. He? Haja akijifanya hajasikia mzee. Alafu wewe unajifanya hujasikia.
Sio hivyo.
Nikamwambia hivi, tubadilishane namba. Take my phone. Nikampa simu yangu, akanipa ya kwake, nikaandika namba yangu kwenye simu yake, akasema, nikamwambia piga.
Piga. Hivyo hivyo tu, sio hivi, sio aya piga, hivi piga. Unaona?
Tukasema hey, hapo tujapiga picha jamani na huyu kaka. While we were going kwenye kupiga picha, Kuja pale amenishika hivi. So, Upendo, I'm not going to say the embarrassing part.
What's the embarrassing part?
Where you collected my name? No, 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 no.
Lazima kusema.
Okay, I will say it myself. I will say it myself. Sasa jina langu naitwa Upendo. From when I was like this to here nilipofikia, najua kwamba upendo, najua upendo ni love, alafu maybe upendo ni loveness. Do you understand me? So I told him kwamba my name is Upendo and I said in English tunasema loveness, and then he laughed.
Nikacheka.
This man.
Nikacheka, nilikwambia ukweli, ona samahani lakini nakusaidia. Loveness sio neno kwa Kiingereza.
Imagine umekutana tu na huyo mkaka siku ya kwanza umemwadmire, alafu anakwambia shit. Loveness sio neno kwa Kiingereza.
Ni love tu.
Imagine.
Upendo kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni love, haina loveness.
Can you imagine wewe?
Alikuwa anaona aibu sana, nikamwambia we usijali, yani hata nilipenda. Ilikuwa very cute.
Haya, tukaenda sasa, ndio huo muda wa kupiga picha sasa. Sorry.
Nakusubiri tu.
Yaani kitu cha kwanza ambacho nilijua huyu mkaka is interested in me. Amenishika hivi. Alafu amenisogelea hivi. So, Upendo, how old are you?
Unajua nilimpenda, yani nimekupenda kabisa, ila ni muhimu sana kujua umri wa mdada. Labda mdada anaweza kuwa mdogo, anaweza kuwa na miaka 17, ila anaonekana kama ana miaka 25. Kwa hiyo hatari sana, yaani kwetu unaenda jela.
Nikamwambia na miaka 23. Akasema oh. Nikamwambia he, na wewe una miaka mingapi? Akasema ni miaka 28. Nikamwambia haya. Tukaenda zetu kupiga picha. Akasema oh, nimemwacha rafiki yangu muda mrefu sana. I need to go back to them. Lakini tuliongea naye, tukapiga naye na story, tukapiga naye picha na namba tukachukua. Na akachukua za kwetu, can you imagine? Haya, muda wa kuondoka, magari yamekuja. Yaani mimi ndo nikapata nikaa na kimuemue, yani unajua. Nikasema yeye ni mkaka ameniuliza miaka yangu. Unajua yani I was so delusional. Ananipenda kabisa jamani. He? Usiniambie kwamba tumekaa tu kwenye gari cha gari sijui zimefika fika, yani sio mbali na hapo tulipokaa. Message hii haijaingia. He. Hi Upendo, this is Jesse. My heart just went over. And I just smiled. Alisema kwamba anataka ku have dinner na mimi.
Twende kula sasa hivi.
Eh. Ah, nikamwambia mimi sitoweza leo, nimechoka sana. Akasema "Ah, basi sawa, haina shida, kesho." Baada ya muda kidogo, yani tunakaribia kufika Makongo, akanitumia message. Hey Upendo, I met many people today, but the only person I wanted to be around is you. He, nikashangaa nikasema huyu mkaka vipi jamani?
Pole. Bado umependeza hata na jasho.
Basi he, nikashangaa jamani, nikasema "Eh, jamani yule mkaka."
Aya, ndugu zangu, tunaishia hapa kwa leo. Leo ndo part 1. Msisahau kulike, subscribe, hata weka notifications on, na wiki ijayo mtaona part 2 ya story ya siku tulivyokutana, si ndio? Basi asanteni, see you next week.